Kulisha watu kwenye kilio, nini hukumu yake? Asli mtu anapokuwa amefariki, watu wanakwenda kutekeleza wajibu wao mambo mawili. Kwanza taazia, kumpa pole aliyefiliwa. Pili ni kushirikiana naye katika kuzika, ad-dafn. Wampa pole aliyefiliwa, afu washikana naye mkono moja kwa moja, waenda fanyaje? Waenda kuzika. Hiyo ibada imekamilika, hiyo ibada tayari imekamilika. Baada ya hapo kinachozidi ni bid'a. Si tumeelewana? Baada ya hapo kinachozidi huo hauko kwenye utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na chochote ni kama alivyosema, ni principle Mtume aliyosema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya jambo lolote ambalo kwamba hilo halipo kwetu, hatujalifanya sisi wala hatujaletea dalili, hilo ni lenye kurudishwa. Sasa hili mbali na kwamba halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala la kulisha watu, lakini pia kuliacha kuendelea ni kama vile kuhatarisha mali za mayatima, mali za waliofiliwa kupotea kwa kitu ambacho kwamba hakina natija yoyote, hakina mashiko yote katika ibada. Lakini je, ile swala ukifika wapewa kahawa na tende, itakuwa tumeingia katika kulisha au kahawa na tende? Sheria kidogo imetasamaha, ina wepesi fulani kuachia, kwa sababu ni mila na desturi za watu na kitu chenyewe hafifu. Si tumeelewana? Maulama kuna waliokazia kwamba sisi tuwazika na kumpa mtu pole, habari imeisha. Lakini kuna waliofanya takhfifu kwenye swala la kahawa na tende, inapokuwa haiathiri chochote katika mali za warithi, inapokuwa haiathiri chochote katika mali ya warithi. Lakini vile vile linakuja swala hili ili kwamba basi ona sisi wacha tuwalishe watu, lakini tusichukue mali ya waliofiliwa. Sisi tutaleta, sio watu msikitini bwana, huyu jamaa yetu huyu bwana kafiliwa, tupikeni tumpelekee pale, na sisi sote tule pale, sote tule pale. Hii kwa picha haraka haraka utaiona kama iko salama, lakini ni kama vile bado tunaishajiisha hii bid'a kuendelea, ni kama vile tunaitengenezea mazingira, tutafika mahali hii bid'a tuonekana kweli bwana haturuhusi kula cha nini, lakini sasa bwana ni sheria lazima tu mwisho wote tutazalisha jingine bana, wajua yule tulimfanyia na huyu inabidi tumfanyie, kwa nini huyu tumwache? Tuanza kujikalifisha na kitu kipya chao kama sheria baadaye. Sisi tumeelewana? Ndio uzushi ulivyo, bid'a zilivyo. Bid'a zimeanza istihsan tu, chapendeza, chabadilika baadaye kuwa ndio dini ilivyo, kumbe ni uzushi tu. Kwa hiyo hata kama tutaamua sisi mwenzetu amefiliwa, labda hakuna kumtengeneza chakula, sisi tukamuazi, tushirikiane naye kwenye kuzika, iwe habari yetu imeisha.